Wana Simba ni watulivu na mtapata mzigo utawatosheleza. Kwa hiyo naombeni utulivu tu, mzigo upo wa kutosha, utawatosheleza wana Simba wote kwa nchi nzima. Kwa hiyo naombeni utulivu, na yoyote aliyelipia jezi jana, juzi, majuzi na wiki mbili zilizopita, delivery yake iko Kinondoni. Kwa hiyo anaenda anaruhusiwa kwenda kuchukua Kinondoni. Asante sana.
Sawa, ni utaratibu wa jezi za Simba.
Naam, kama jinsi umesikia maelekezo kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe Sandaland is the only one, kwamba muda wowote time yoyote kila moja atavaa jezi.
Amezungumza hapo Sandaland the only one, akizungumza kuhusiana na utaratibu wa jezi.
Ni nyingi sana, naombeni tuwe tayari na hatutagombea jezi kwa sababu mzigo ni wa kutosha, kila moja anapata kama jinsi ulivyosikia maelekezo, yani hakuna anayeweza kukosa jezi kwa
Zimesalia dakika chache kwenda kushuhudia uzi wa mnyama. Mashabiki ni wengi ambao wamejitokeza hapa kuja kuitazama jezi hiyo. Pengine tusikie maoni yao namna ambavyo wanausubiri uzi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
siku ya leo.
Mzima kabisa.
Tanzania nzima, hata mataifa jirani
Unausubiri uzi kwa namna gani?
Mimi nausubiri kwa hamu sana, kwa hamu kubwa sana.
watavaa jezi, jezi ni ya kutosha.
Nausubiri jezi ya Simba kwa hamu kubwa sana.
Mida kama hii hapa ni zimesalia sekunde tu kuweza kulianzisha jambo,
Umeambiwa mzigo upo wa kutosha. Una peluzi peluzi hapo kuutazama.
Na peluzi naamini kabisa kama alivyosema bosi, kweli kila mmoja apata jezi na tutapata jezi za kutosha na watu mpaka watafurahi wenyewe.
na mimi hapa nitaweza kuonyesha ni nini kinachotakiwa kutokea humu. Macho yatakuwa kwenye stage kama jinsi unavyoona,
Furaha yenu ikoje wana Simba?
Furaha ni kubwa sana, furaha ni kubwa sana. Alafu furaha ya kwanza kabisa, kwanza tumenyamazisha mtani.
kama jinsi unavyoona ndipo mambo yatakavyokuwa.
Kwa kibegi cha jezi kimenyamazisha tamasha lote, kimenyamazisha. Tamasha linasubiri kibegi gani hicho kinachotoka, ni mzigo upi unaotoka.
Sandaland tayari tumejipanga vya kutosha.
Bosi kasema mzigo upo wa kutosha, kwa ndio maana watu wanasubiri mzigo. Tunamwamini bosi kama alivyosema.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mashabiki bado wako hapa ni wengi kama ambavyo unatazama, lakini neno la Sandaland bila shaka umelisikia kuhusiana na jezi mpya za msimu huu. Hii ni Ayoma Media, tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuhusiana na uzinduzi wa jezi za Simba Sport hapa nje ya duka la Sandaland the only one.
Tujiandae muda wote. Okay. Watu wote wanavaa uzi wa uhakika, jezi yenye viwango vya kimataifa. Macho kwenye stage muda wote tutaweza kuona uzi. Sandaland is the only one. Karibu.
Na wale wateja wote walioandikisha asubuhi ya leo, mzigo wao watapatikana hapa underground. Wateja wote walioandikisha asubuhi ya leo, mzigo wao watapatikana underground. Asanteni.
Jamani, taarifa imetoka kwa mkurugenzi. Kwa watu ambao wameandikisha mzigo asubuhi ya leo, mzigo wenu unapatikana underground kwa utaratibu wa mstari kama jinsi ulivyoada. Wale ambao wamelipia mzigo kuanzia jana kurudi nyuma, mizigo yenu ipo Kinondoni, duka jipya la Sandaland ambalo lipo maeneo ya studio, kona ya kwenda Mwananyamala. Usije ukakaa hapa unasubiria mzigo wako, kumbe mzigo ushasomewa katika maeneo husika. Kila mmoja atapata jezi yake kama jinsi taarifa ilivyotoka kwa